Jina la Yesu Kristo tumekuwa hapa Bwana, tunahitaji uonekane pamoja na sisi mahali hapa. Mnenaji ama mtumishi ambaye umeandaa kwa siku ya leo, Bwana unajua lile ambalo umempatia. Usikubali adui kumnyang'anya maneno ama kumwongezea. Tunahitaji Bwana uonekane na wale ambao wanatufuata sisi ambao tumekuwa hapa na wale ambao wanatufuata kwa mbali, sisi sote tuweze kupokea neno lako. Mungu uko mwaminifu, kwa sababu kwa dakika moja unaenea fasi yote. Uko hapa na kwa wale ambao wanatufuata ama Marekani ama Afrika ama Australia, popote pale Bwana uko pale, na ndio maana Bwana tunahitaji uonekane kwa kila mtu ambaye atasikia ujumbe wa leo, na mhubiri wetu umjaze hata tungeweza kupokea lile ambalo umetupatia kwa siku ya leo. Tunakemea kila nguvu zote za giza, kila ujanja ambao adui angeweza kupanga, tunaupangua kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ujitukuze kwenye mkutano kwa jina la Yesu, amen. Karibu.
Amen. Tunasema asante kwa Mungu wetu ambaye ametupatia tena kibali ya asubuhi ya leo. Jina la Bwana libarikiwe, sababu tumejaliwa tena neema hii ya siku hii ya leo. Bila kukawia, tunaenda kusoma katika Injili ya Mathayo ile sura yake ya 28, tunaangalia vesi ya 16. Tunasoma katika jina la Yesu. Kichwa kinasema Yesu anawatokea wanafunzi wake. Wale wanafunzi 11 walikwenda Galilaya kwenye ule mlima aliowaagizia Yesu. Walipomwona wakamwabudu, ingawa wengine walikuwa na mashaka. Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wao wanafunzi wangu, mukiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni, nami nipo pamoja nanyi siku zote, naam mpaka mwisho wa nyakati. Amen.
Amen.
Asante sana kwa Mungu. Hapa ni baada ya kufufuka kwa Yesu, alikuwa akijitokeza kwa wanafunzi wake. Na sasa hapa kwa mlima wa Galilaya aliwatokea tena wale wanafunzi wake 11. Lakini neno la Mungu linasema baadhi yao kulikuwa wenyewe walikuwa na mashaka. Mashaka haikosaki. Yesu akawapatia, akawaambia, mimi tayari nimepewa mamlaka yote. Sasa kazi ambayo ninawapatia, enendeni kwa mataifa, muwafundishe wao wanafunzi wangu. Tena muwafundishe yale niliyowaagiza mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kuwa mwanafunzi ni jambo nzuri. Ya kwanza ni kubatizwa kwanza. Kubatizwa manake unaenda kujiandikisha ku orodha ya wanafunzi wa Mungu wa Yesu Kristo. Wanafunzi manake watu wa kwenda mbingu ambao watafunzwa neno la Mungu. Mimi na wewe tulipobatizwa tuko wanafunzi ambao tumefunzwa neno la Mungu na tulishiki. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Neno la Mungu, yaani hili neno tukilishika, hili ndilo litatusaidia katika dunia hii na kwa ile ambayo itakayokuja baadaye. Neno la Mungu ni amina na kweli, halidanganyi, lina faida kwetu, linatusaidia katika safari ya kwenda mbingu. Mwanafunzi akienda darasani, mwalimu kwa kumjua, inafaa kwanza aandike orodha ya wanafunzi wote ambao amepewa kusudi awafunze. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kila mwanafunzi, mwalimu ana buku ambaye anaandika majina ya wanafunzi wote, na wanafunzi wote wanaelimishwa na mwalimu, anawafunza ile maneno ya ile mambo ya ile darasa. Kama ni darasa la kwanza, anaanza kuwakamata mkono, kuwaonyesha jinsi ya kuandika, jinsi ya kusoma na jinsi ya kushika kalamu. Nikidhani ile njo mwalimu wa kwanza anakuwaka naye, anawafundisha hivi njo Mwanafunzi akiandika anatia kwanza na wakati tulikuwa tukisoma walimu walikuwa wanatuonyesha na vidole. Mwalimu anasimama mbele anakuonyesha fanya kidole hivi, wanafunzi wote wanafanya kidole hivi, ale tupandishe juu tushuke, ile inakuwa moja. Baadaye anafanya nukta nukta kwenye ubao, kisha anaambia mwanafunzi anapitisha muli. Sasa Yesu akaambia wanafunzi wake, na mimi ninawapa sasa recommendation, mwende sasa. Yesu alikuwa njia ya kwenda mbinguni. Sasa akawaambia, yenye ninawaachia, mwende sasa kwa mataifa yote, muwafundishe, muwafanye kuwa wanafunzi wangu. Sisi mataifa na sisi tukapata ile neema, muwafanye kuwa wanafunzi wangu, muwabatize, kisha muwafunze neno. Bwana Yesu asifiwe. Na kama leo Biblia ingali inasomwa, sababu wanafunzi wanahitaji malezi, malezi. Kwa kufikia lengo la kuwa mtu mkubwa, ulipita kwenye shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Shule ni la maana, yaani ukishika, ukifuata. Lakini kuko wengine wanafunzi ambao wanaingia darasani hawashiki na hawafuati, ingawaje mwalimu awaonyeshe hivi, unaona mtoto yuko anafanya yake mkono hivi, hapendi, ana malezi mabaya ambayo alitosha nyumbani. Lakini mwanafunzi ambaye amepewa neema anakubali mashauri ya wazazi na ya mwalimu, anapata. Mwalile darasa hawezi kudubule, yaani hawezi kurudilia lile somo, anapanda somo. Lakini somo la Mungu si kama somo la ulimwengu. Ninajifunza mengi, ninaona mambo ambayo yanatusaidia zaidi. Kwa mfano wa dunia tujifunze hata mambo ya mbinguni. Hapa kwenye tuko Ulaya, wanafunzi wote, hakuna mwanafunzi mwenye anakosaka mdarasa.